Lakini niliona ule mtu wa Munyoro na seneta mwingine pale wakisema ati oh, tumeona rais anapeleka maendeleo huko Siaya, sijui upande wa Bondo. Mimi nataka niambie nyinyi wa Munyoro, wakati wa ukabila, wakati wa mgawanyiko wa serikali ya Kenya iliisha. Hata baada ya William Ruto 2032, tunataka kiongozi pia mwenye atashikilia Kenya mzima, atashikilia watu wote bila ukabila, bila chuki, bila wivu. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Vihiga? Si ni kweli? Si ni kweli? Pia tunataka viongozi, hata kama uelewani na mtu kwa siasa, lakini ikifika wakati wa maendeleo unakuja penye kuna maendeleo. Na niliona ule jamaa ule mwenye amake decision. So unajua ule jamaa make decision. Ule Kalonzo Musyoka. Ule kiara imeenda zaidi zaidi. Niliona juzi rais akiwa Ukambani ameenda Mashujaa, anaambia ati wajumbe wake na MCAs ndio wanamfuata ati msikuja kwa function. Hiyo ni ujinga, sio ujinga? Mimi nauliza nyinyi watu wa Vihiga, leo wakileta Mashujaa hapa kwenu, mtakosa kuja Mashujaa? Lakini mimi nashukuru Wakamba, wananchi walijaa kwa kiwanja mpaka wakajaa mpaka wakakosa viketi mpaka wakakaa chini, na walienda wakapokea Mashujaa na wakapokea maendeleo. Na ndio tunataka tuwaambie hiyo watu akina Watermelon, watu hawezi make decision, watu kama Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali miaka 35, 35, kwake nyumbani bado anatembea kwa vumbi, ana toilet amejenga anaweza onesha. Alafu wakati rais ameenda kwao Mashujaa, badala angeenda hapo naambia rais, hata kama tunapambana na wewe 2027, lakini nataka kwa sababu uko kwa kiti utufanyie hii na hii na hii. Nataka niambie Kalonzo, fungua Wakamba watoke kwa mnyororo ya umaskini. You must make decision. Musalia na timu hapa Western wale make decision. Leo wakikaa chini kwa meza ya serikali wanapanga Western na wanapanga Kenya. Baba Amolo Odinga amesimama mara 5 akiomba kura, lakini akishindwa anakuja anatafutia watu wake maendeleo. Leo amewacha watu wake kwa serikali na wamefanya mambo mingi. Wewe Kalonzo, hata ukisimama ukuwe gavana, sidhani kama unaweza fanya kitu yoyote. Fungua Wakamba kwa minyororo ya umaskini. Wacha Wakamba wajitafutie barabara ya serikali ili wapate maji, wapate maendeleo ya manyumba, wapate hiyo vitu zingine zote Wakenya wanapata. Kwa sababu unajua kuna viongozi wengine lazima waambiwe tu kwa microphone. Sasa utawafanyia nini? Mtu amekuwa waziri kwa miaka 35. Kitu alipata peke yake ni nywele iliisha, sijui nini ilimaliza. Bila maendeleo yoyote. Ama namna gani? Mimi sikizeni. Mimi nimekuwa mjumbe sasa, hii ni tamu yangu ya tatu. Na niko naenda tamu ya nne ya mwisho. Ukikuja kwangu nitakuonesha nilifanya tamu ya kwanza hii, tamu ya pili hii, tamu ya tatu hii na nitafanya hii. Group ya Kalonzo na Wamunyoro. Ule Wamunyoro alikuwa kwa serikali kwa miaka 2. Mwambie Wamunyoro aende pale Madira ama aende pale Nyeri na atuonyeshe toilet peke yake yenye amejenga, tutampigia makofi. Wakati alikuwa kwa serikali, kazi yake ali make sure amesettle watoto wake, akanunua hoteli ile kubwa na ukabila. Unasikia? Mimi nataka niwaombe watu wa Vihiga, tuungane, support viongozi wenu. Sawa sawa. Support viongozi wenu, ombeni nchi yetu, ombea mama kama huyu na mzee wake ili wabarikiwe zaidi, ili bado waite watu wengine kama sisi kuja tushirikiane na nyinyi. Si ni kweli? Wamama mko? Wamama mko? Nyinyi ni watu wa one term ama second ama two term? Nyinyi ni watu wa two term? Hebu nione watu wa two term, two term, two term, two term, two term. Ya mwisho. Nyinyi mmekata SHA. Mko na SHA? Vile mmekaa mko na SHA? Nyinyi wote. Jamani, mwenye hajakata SHA akate SHA. Sawa sawa.
Hata kwa hii pesa tunachanga leo ikuwe bahati ya kukata SHA, kwa sababu SHA ni pesa kidogo. Sawa sawa, mkienda kwa makundi zenu kule nyumbani mkate SHA. Ama namna gani? Umepokea salamu ya Musalia? Umepokea salamu ya Musalia? Na ya Wetangula? Na ya rais? Na fire sio fire. Unajua fire sio fire ni nani? Unajua fire sio fire? Ni fire sio fire. Ule makamu wa rais wetu, umepokea salamu zake? Hebu nione kwa mkono amepokea salamu hizo zote. Asante sana. Nirudi tena hapa ama nisirudi? Nirudi tena? Lini? Kesho. Sasa mnipange nikae. Si nyinyi ni wamama mmejaa hapa? Si mimi naona wanaume wako pande hii. So mimi nipanga nikae area. Ama ni aje? Wamama, si mko na wasichana? Si mnipange na mnitafutie kabili hapa. Sasa niwaulize. Unajua uzuri ya kuchangia wamama. Wamama nataka mnisikize. Uzuri ya kuchangia wamama, pesa ya mama inafikanga nyumbani. Hata wakati ya kampeni. Hata wakati ya kampeni mimi huwa naonaga wamama kando. Kwa sababu hata wanaume ukiwaona na wamama, mwanaume atapitia mahali aseme sina tabu, sijui taska, sijui, lakini mama atafikisha nyumbani yake. Si ni kweli? So ukipea mama kitu na upee mzee, hata kama ulipatia wa equal, ya mama itafika, mzee atafuata ile ya mama, ataenda kula nyama nyumbani, atapata sukari, atapata kila kitu. So hakuna hasara yote kuchangia wamama, si ni kweli jamani? Si ndio? Wamama muko? Muko chonjo? Muko na kura? Mko na kura? Mtapiga kura 2027? Kabisa. Asante sana. Wacha sasa tufanye harambee. Haya. Nataka kunyamaza. Mimi nafanyaga harambee na taratibu, chini ya dakika 10 tumemaliza. Sawa sawa. Nataka Sako.
Kwanza vita. Kwanza vita. Kalonzo. Hiyo ni unajua ni vita mpya hiyo imelaunchiwa. Mpia ni pesa. Mpia ni pesa ni
Oh. General wa PAG Kenya mzima amefika, si ndio? Wacha nimpatie tu dakika moja awasalamie ndio tufanye harambee. Si namna hiyo? Unajua lazima ametuletea harambee pia. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Sudi, pamoja na viongozi wetu ambao wamealikwa na wamama, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda kwa mengi. Mimi naitwa Bishop Kenneth Adiala Mbalanya, General Superintendent of PAG Kenya. Nataka niseme Mheshimiwa Sudi, sisi tuna support women empowerment. Nataka tusimame na wamama hawa ili Mungu awainue. Pia we are supporting the government of the day. Mungu wa amani awabariki sana.
Haya. Haya, nyamazeni sasa kidogo. Wapi Sako? Sako wako wapi? Mama Mera. Sako, alafu wageni watafuata, alafu mimi nifuate, si ndio? Ama tuanze na Sako, alafu mimi nifuate, alafu guest wanisindikishe. Si namna hiyo? Haya, sikizeni. Na mimi nataka kazi yenu kupiga makofi, sawa sawa? Unless kama mkono inakuuma. Sawa sawa? Mkono ukikuuma usimame. Bas, Sako yetu hawa mama. Nikisema moja ni 500,000 mnapiga makofi, sawa sawa? Haya, moja 500, 1 million, 1.5, 2 million, 2.5, 3 million, 3.5, 4.5, 5 million, 5.5, 6 million.